Sana. Makao makuu ya Benki ya Taifa ya Biashara NBC ambao ni wadhamini wakuu wa Ligi Kuu ya Tanzania. Naitwa Karim Boimanda, afisa habari na mawasiliano wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Nipo hapa kwa lengo la kupashana habari nanyi kuhusiana na maandalizi ya mchezo wa Ligi Kuu ya NBC, mchezo namba 180 kati ya wenyeji Young Africans Sports Club na wageni wao Simba Sports Club, mchezo ambao utakwenda kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Aprili 20 mwaka 2024 kuanzia majira ya saa 11 jioni. Kama nilivyotangulia kusema, tunajuzana masuala mbalimbali yanayohusu maandalizi na nitakuwa na baadhi ya wadau wa mchezo huo na wao waeleze basi namna gani wamejiandaa kuelekea mchezo huo mkubwa, dabi ya Kariakoo, mchezo mkubwa kuliko michezo yote ya soka ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwanza mkutano, baada ya mkutano huu wa leo tutakuwa na mkutano mwingine kesho ambao ni mkutano maalum wa kiufundi, mkutano ambao makocha pamoja na manahodha wa timu hizi mbili watakwenda kuzungumza nanyi wanahabari, watakwenda kuzungumza na wapenzi wa Ligi Kuu ya NBC kuelezea namna ambavyo wamejiandaa kuelekea mchezo huo. Mkutano huo utafuatiwa na siku ya mchezo sasa ambayo ni Aprili 20, ambapo katika siku hiyo kutakuwa na matukio mengi yataanzia asubuhi mapema, muda ambao tutautangaza kama muda wa kufungua mageti, na baada ya hapo basi wale ambao watakuwa wako ndani ya uwanja wataendelea kushuhudia burudani mbalimbali ambazo msingi wake ni kuvuta muda sasa kuelekea saa 11 jioni, muda wa kushuhudia Kariakoo Derby. Baada ya mchezo huo pia makocha pamoja na manahodha watapata nafasi ya kuzungumza tena na vyombo vya habari, nanyi wapenzi wa Ligi Kuu ya NBC mtapata nafasi ya kushuhudia kile watakachozungumza kupitia vyombo vya habari. Moja kwa moja, baada ya kueleza mtiririko huo wa matukio, nimkaribishe mwakilishi kutoka NBC ambaye ni meneja masoko ambaye anakwenda kuzungumzia namna ambavyo kama mdhamini mkuu wamejiandaa kwenda kushuhudia mchezo huu kama wadhamini, kama mdhamini mkuu wa ligi, lakini pia kama mdau mkuu wa ligi hiyo. Karibu sana Bwana David Raymond, zungumza na wanahabari, waeleze benki ya NBC imefanya jambo gani mpaka sasa na kuelekea mchezo huu mipango iko vipi? Karibu sana.
Asante sana Boimanda. Kama alivyonitambulisha kwa majina, naitwa David Raymond, ni mkuu wa kitengo cha masoko kutoka Benki ya Taifa ya Biashara NBC, wadhamini wakuu wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, lakini vile vile NBC Championship pamoja na NBC Youth League. Na katika kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, sisi kama NBC wadhamini wakuu tumejipanga kuhakikisha kwamba wananchi wanapata burudani kwa kushirikiana na wadau kama TFF. Lakini vile vile ningependa kutumia nafasi hii adhimu kuelezea kidogo kuhusiana na mipango na mikakati ambayo NBC imeshaweza kuifanikisha kwenye maendeleo ya soka nchini na mipango ambayo pia tunayo kuelekea kwenye dabi, lakini vile vile kwenye kumalizika kwa msimu wa ligi mwaka 2023-24. Kwanza kabisa ndugu wanahabari, ningependa kushare na nyinyi kwamba Benki ya Taifa ya Biashara NBC inajivunia kupitia udhamini huu tumeweza kuwezesha ajira zaidi ya 12,000 kwa maana ya ajira za moja kwa moja, lakini ajira za zile ambazo sio za moja kwa moja, lakini vile vile tumeziwezesha timu zetu kupata miundombinu mbalimbali inayowezesha kushiriki vema kwenye ligi, ikiwemo usafiri, kwa maana ya kwamba timu sasa hivi zinapata mikopo ya mabasi na wiki ijayo kuna timu nyingine itakabidhiwa pia basi lake, lakini vile vile bima za afya kwa wachezaji pamoja na maisha pamoja na mabenchi ya ufundi. Hizi ni vitu ambavyo vinatoka moja kwa moja kutoka kwa mdhamini mkuu. Lakini vile vile kupitia mtandao wetu mpana wa mawakala zaidi ya 16,000 tunawezesha upatikanaji wa tiketi za kuingilia viwanjani kwa urahisi nchi nzima. Hili ni sehemu ambapo naamini mtaalamu wa NCAD atakuja kuelezea kwa kina, lakini kuhusiana na upatikanaji, sisi kama wadhamini wakuu tumeona ni vema kuhakikisha kuna urahisi wa kupata tiketi ili watu waweze kuhudhuria mechi kwa urahisi na uhakika. Lakini vile vile Tunajivunia kudhamini ligi ambayo hadi hivi sasa iko kwenye nafasi nzuri, nafasi ya 6 kwenye takwimu za ubora, na vile vile kuweza kuona timu zetu zikifanya vizuri kimataifa na hata kuelekea kutangaza utalii wa nchi yetu, na tunaona timu pia zinapata mashabiki hata nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa hivi nchi kama Malawi, Kenya, pale Mombasa, Lubumbashi, timu mbalimbali za Tanzania zinakuwa na mashabiki kutoka kule as well. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kutangaza utalii. Lakini vile vile namna ambavyo ligi inazidi kuwa bora, tunaona hata tunakwenda sasa kuhost AFCON. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho sisi kama wadhamini wakuu tunajivunia kushirikiana na wadau wa TFF pamoja na bodi ya ligi pamoja na wadhamini wengine kufanikisha haya. Lakini katika yote pia tuna zawadi za kila mwezi kwa maana ya wachezaji bora pamoja na kocha bora. Hii yote ni kuweza kuchochea ushindani kwenye soka letu, lakini vile vile kuwatunuku ama kuwazawadia wale ambao wanafanya vizuri. Pamoja na hiyo tuna mikakati mingi zaidi ya kuendelea kuboresha ambayo tutazidi kujuzana kadri tunavyozidi kwenda. Lakini in particular kwenye dabi tuna wasi watu wajongee wafike pale, kwa maana NBC imeandaa burudani za kutosha ili kuwaweza kuwaweka entertained, kuandaa kuja kushuhudia burudani hasa ambayo inatuleta pale uwanja wa Taifa. Asante sana.
Asante sana mkuu wa masoko wa NBC Bwana David Raymond, na bila shaka uko tayari kujibu maswali mawili. Kama kuna swali kwake tafadhali karibu sana uweze kumuuliza mkuu wa masoko wa Benki ya Taifa ya Biashara NBC, na itakuwa vema ukiwa eneo hili hapa basi ili uweze kusikika. Lakini kama maelezo yake yamenyoka sana na hayajasababisha ulazima wa kuwepo kwa maswali, basi mimi nimruhusu ili tuweze kuendelea na mkutano wetu. Bila shaka kuna swali lolote? Asante sana Bwana David.
Shukrani sana.
Tunawatakia maandalizi mema.
Asante sana na nyinyi pia.
Sawa. Tumemalizana na David Raymond ambaye ni mkuu wa masoko wa Benki ya Taifa ya Biashara NBC, na nitamkaribisha mwakilishi kutoka N-Card, lakini kabla mwakilishi hajaanza kuzungumza, basi nitatamani kushare nanyi masuala mawili matatu kuhusiana na maandalizi ya huo mchezo. Jambo la kwanza kabisa ni kuhusiana na vitambulisho, uwepo wa vitambulisho maalum, uwepo wa vitambulisho maalum vya huo mchezo. Niwajulishe wapenzi wa ligi kuu ya NBC kwamba vitambulisho vya msimu havitotumika kabisa katika huo mchezo. Wanahabari watatumia vitambulisho maalum kwa ajili ya huo mchezo, lakini wageni, kuna wageni waalikwa ambao Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF pamoja na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania imekuwa ikiwaalika kuhudhuria katika michezo yake. Watapatiwa kadi maalum za mialiko kwa maana ya complimentary tickets, na kuna angalizo kidogo kuhusiana na hizo ticket ama hiyo mialiko, ni kwamba mialiko hii inatolewa kwa watu maalum na itakuwa na majina ya wahusika ambao wamealikwa, na kwa angalizo tu ni kwamba mialiko hii haihamishiki. Kama wewe unaitwa Juma Saidi, umepewa mwaliko na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kuhudhuria huo mchezo, basi kadi hiyo itatumika na Bwana Juma Saidi na si mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunapaswa tulifahamu, na kama umepewa mwaliko na unaona hutoweza kuhudhuria mchezo huu, basi ni vema ukaijulisha Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ama Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ili wao sasa waone namna gani wanaweza kufanya hilo jambo, lakini si wewe kukabidhi mwaliko huo kwa mtu mwingine yeyote. Eneo la watu maalum VVIP stand, hili ni maalum kwa ajili ya watu walioalikwa tu. Kwa hiyo kama huna mwaliko wa VVIP, tafadhali ni vizuri ukakata ticket kwa ajili ya kuingia uwanjani kwenda kushuhudia huo mchezo. Lile ni eneo maalum na nimelazimika kulizungumza kwa sababu ya umuhimu wake. Tafadhali kama una mwaliko wa VVIP, basi wewe ndiye pekee ambaye utaruhusiwa kuingia kwenye jukwaa hilo. Watoto tunawapenda sana, lakini watakaoruhusiwa kuketi siku hiyo ni wale ambao watakuwa wamepewa wana kadi za mialiko pia, si tofauti na hapo. Lakini pia nizungumzie masuala ya usalama, ulinzi na usalama. Tumeshazungumza na ndugu zetu wa jeshi la polisi, wametutaarifu na kutuhakikishia kwamba swala la usalama halina mashaka yoyote kwa siku ya mchezo. Wamejipanga vizuri na Wanawahakikishia kwamba kila kitu kitakwenda sawa, asiwepo mmoja wetu ambaye atahofia kwenda uwanjani kwa kudhani kwamba kutakuwa na mashaka yote yanahusisha usalama. Kutakuwa na vizuizi ambavyo vitatusaidia kupunguza misongamano karibu na majirani na maeneo ya mageti, lakini pia magari, lango pekee litakalotumika kuingilia magari ni lango ambalo kutakuwa na lango la kwanza litakuwa kwenye eneo la mataa ya barabara ya Mandela, na upande huu wa Duse kwa wale ambao wanafahamu vizuri maeneo ya uwanja wa Benjamin Mkapa kutafungwa kwamba hakutokuwa na gari yote itaruhusiwa kupitia kule. Kwa hiyo magari yote yatapitia njia ambayo inatokea barabara ya Benjamin Mkapa. Lakini ni magari gani sasa yataruhusiwa kuingia eneo la uwanja? Ni magari ambayo yatakuwa yana kadi maalum za kuingia ndani. Na hizi kadi niwajulishe tu ni kadi ambazo safari hizi zimetengenezwa kwa ubora mkubwa zaidi na zimewekewa features za kiusalama nyingi. Kwa hiyo hakikisha kadi ambayo umepatiwa aidha na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ama Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ndio pekee ambayo utaitumia kufika uwanjani na gari yako itaruhusiwa kuingia uwanjani. Baada ya kusema hayo, sasa nimkaribishe dada yangu Nasra ambaye atazungumza kwa niaba ya N-Card, ambao hawa ni wenzetu ambao wanatusaidia kwenye masuala mazima ya ticketing na ni eneo muhimu sana. Atatueleza sasa hivi status ya ticket iko vipi, lakini pia wapi unaweza kupata ticket, bila kusahau taratibu za verification kuelekea uwanjani, kuingia uwanjani.